Wale ambao kwamba wenye kukataza maulidi, akimwona mtu mwenye kusherehekea maulidi, basi maasalama, yeye na yeye hawapatani tena. Na haya si kweli, si kweli kabisa. Twayakataza mambo ya uzushi wa maulidi, na wenye kusherehekea maulidi ni ndugu zetu, tuko nao, twala nao, twasherehekea nao mambo yao wakiwa na harusi zao, bali hata wengine wanafanya harusi labda zina uzushi ndani yake, twaepuka uzushi na twasherehekea nao harusi. Hatuwezi kuwakata, ni jamaa zetu na majirani zetu. Waislamu wengi wenye kukataza maulidi wana wafanyikazi wao ambao ni wazushi, wako katika sherehe za maulidi na bado wako nao, wanaishi nao. Kwa hivyo swala la kuteta halipo, lakini kwa nini linaletwa? Kwa sababu ni kwamba watu wanyamaze, ili watu wenye kukataza maulidi wasizungumze tena. Nyamazeni. Kule kukataza ndio kutaonesha kama Waislamu wateta. Waachwe wenye kuendelea na maulidi waendelee vile vile, wasikatazwe katika uovu ule, wasikemewe katika makosa yale, wasizungumziwe kwamba mambo haya mnayoyafanya sivyo, huku wao wakieneza shubha, wakijaza watu utata katika sherehe kama hizi, wakizusha mambo ya kiajabu ajabu. Juzi tu katika maulidi haya ya juzi juzi, wakieneza wengine mambo ambayo kwamba ya kiajabu ajabu, kwamba ukija maulidini utapata harufu za kiajabu ajabu ambazo Mwenyezi Mungu anakupatia kwa sababu wewe kuhudhuria maulidi. Wengine wanasema kwamba una nafasi, mpaka akatumia neno la kizungu asema you can create your own ibada. Ibada waweze ukazitengeneza mwenyewe. Wamefikia watu kusema hivyo, bado sisi tunyamaze. Yaani watu wasema ibada waweze ukazitengeneza mwenyewe. Hapa hapa kwetu watu ya muhimu, jambo zuri, waweze ukafanya ibada kwa kichwa chako, kama kwamba sisi si Waislamu, kama kwamba Waislamu hawaisomi aya ya Mwenyezi Mungu anayosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema am lahum alihatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi. Je, wao wana sheria? Wana wengine watu ambao waliowekea sheria mbali na Allah? Mwenye kutuwekea sheria, mwenye kutuwekea ibada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Allah ndio aliyotuumba. Allah ndio atuambie mimi nataka kuabudiwa hivi na hivi. Kwetu sisi Waislamu ni kufuata, si kutengeneza. Hakuna la kheri ambalo tutaliona tutakuja sisi tulivumbue tuseme jambo hili hili ni la kheri, ikiwa Mtume sallallahu hajalijua, ikiwa masahaba wa Mtume sallallahu hawajalijua. Lakini biidhnillahi ta'ala hatuwezi kuyanyamazia haya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ulazima kwa wale wenye ilmu kuyazungumzia. Kesho siku ya Kiyama, ummati Muhammad mtakuja kutushika mbele ya Mwenyezi Mungu mtulaumu ikiwa hatukueleza. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum la'inun, wale wenye kuficha uongofu na uwazi na haki baada ya Mwenyezi Mungu ashaieleza, wewe una ilmu wayajua ya sawa ni yapi, lakini huwaelezei watu, wayaficha. Kwa sababu gani? Waogopa watu watakasirika. Ulaika yal'anuhumullah, hao Mwenyezi Mungu watawalaani, wal'anuhum la'inun, na wenye kuwalaani wote wanaowalaani, illa alladhina tabu, ila mtu atubie, wa aslahu, na atengeneze, wabayanu, na ubainishe kwamba mimi nilikuwa nikificha, lakini usawa ni huu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ametutaka sisi turudi katika taa ya Allah, wa atiu Allah wa rasula la'allakum turhamun, tumtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ili tupate kuhurumiwa. Kwetu sisi tukijilazimisha na Qur'ani na Sunna, ndio rahamati za Mwenyezi Mungu zitashuka.
Lakini tukiendelea na mambo ya kizushi, ndio rahma za Mwenyezi Mungu zinakuja kuondoka. Ikiwa hatuna imtithali ya taa ya Mwenyezi Mungu na Mtume, tunasema tuna nafasi ya mambo yetu sisi kuyatengeneza, basi ndio pale kinyume cha rahma ni hasira za Mwenyezi Mungu hushuka na balaa kila sampuli zinatupata kwa sababu ya haya mambo ya kizushi yanayokuja kufanywa.